Yesu Kristo asifiwe. Ndugu yangu mpendwa unanitazama leo kwa mara ya kwanza, ninaitwa Mwinjilisti Teddy Stephen, ni mhubiri wa Injili. Na leo ningependa tujifunze neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Isaya 54 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo tunakwenda kulisikia saa hii. Tunaomba Mungu neno hili likawe hai katika maisha ya watoto wako, likalete matokeo mema, na kila anayesikiliza ujumbe huu Mungu kakutane naye kwa jinsi ya kipekee katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, somo hili kitu kikubwa ambacho kimenivutia siku ya leo niweze kukufundisha kwamba katikati ya silaha za adui Mungu ameumba silaha za kuharibu. Ameharibu silaha za kuharibu. Ni kama vile Wamarekani walipokuwa wanatumiwa mabomu kwenye vita ile, walikuwa wametengeneza bomu ambalo linaitwa Patriot, kwamba bomu lingine likitumwa, yenyewe kazi yake ni kwenda kuharibu mabomu. Kwa hiyo likitumwa, inatumwa Patriot, inaenda kuharibu lile bomu, halileti madhara aina yote. Kwa hiyo unaona wazi hata kule Israeli Waarabu wale walikuwa wanatuma mabomu, lakini kila wakituma walikuwa wanatuma Patriot, inaenda yapasua ile bomu angani, kwa hiyo haliwezi kuleta madhara aina yote. Sasa haya mambo ni ya kiroho. Unaona kwenye Biblia pia yamo, anaposema kwamba kuna watu ambao wanaweza kukaa vikao, watu wanaokusanyana kwa ajili yako, lakini anasema si kwa shauri langu. Maana yake kuna watu wanaokusanyana kwa shauri la Mungu, wanakutakia mema, wanataka kuona ukipiga hatua kwenye maisha yako. Hao ni watu ambao wamekusanyana kwa shauri la Mungu. Lakini kuna watu ambao wanakusanyana kwa shauri la shetani, kwa lengo la kukumaliza, kwa lengo la kukuangusha. Sasa hao ndio nataka tuzungumze leo. Kuna watu wanapotaka kufanya jambo lolote baya kwenye maisha yako, wanataka kukuangamiza, wanataka kuharibu, wanataka kufukuzisha kazi, wanataka kuharibu ndoa yako, wanakaa vikao. Huwa wanakaa vikao, na hivyo vikao wanavyovikaa, lengo lao ni kutafuta huyu mtu silaha gani inayomfaa, tumpige kwa silaha gani. Saa ingine wanaweza wakasema tumpige na ukimwi, hapana, tumtafutie ajali, hapana, huyu mtu tumfukuzishe kazi, hapana, huyu mtu anataka kupanda cheo, tumzuie asipande. Yaani kuna vitu ambavyo vinawapelekea wao kuzimu kukaa vikao vya lengo la kukuangusha na kukuangamiza. Na saa ingine wanapokuwa wamepanga hiyo mipango, iwe ni kwa watoto wako, kuwafelisha, kuwaharibia, kuna silaha wanazotafuta. Lazima wanapotaka kukuangamiza au kukupiga, wanakaa vikao kufanya uchunguzi na kujadiliana kwamba huyu mtu uwezo wake ukoje. Lazima wajue uwezo wako wa kiroho ukoje, kwamba je, tunaweza kutuma hii silaha, inaweza kumpata, inaweza kumpiga, je, ana uwezo gani? Kwa hiyo wanapojadili ndipo wanapotafuta ni silaha gani tunaweza kuitumia kumuua huyu mtu au kuharibu maisha yake. Na mimi leo nataka nikuletea habari njema. Wako watu wanakaa vikao kwa ajili yako. Wako wachawi wanakaa vikao kwa ajili yako. Wanatafuta namna ya kuangamiza familia yako. Wanatafuta namna ya kuangamiza watoto wako. Lakini mimi nakuletea habari njema leo ya kwamba hao wanaokusanyana kwa ajili yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba wanakusanyana kwa ajili yako na si kwa shauri la Mungu. Hao wote wanaokusanyanga wataanguka kwa ajili yako. Manake vikao vyako havitafanikiwa. Na mimi ninatangaza kuvuruga kila kikao kwenye maisha yako. Kikao kinachokaliwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako na vivuruga vyote katika jina la Yesu. Kila kikao ambacho kinakaliwa, hao watu waanguke, wasielewane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, kwa sababu wamekaa pasipokuwa na shauri la Bwana.
Lakini wale wanaokaa kwa ajili yako kwa shauri la Bwana, Mungu akawabariki sana, Mungu akawainua, kwa sababu hao hawataanguka, bali watapewa njia njema, watapewa kitu cha kufanya ili waweze kukuinua katika maisha yako ya kiroho na ufalme wa Mungu ukapate kuinuliwa. Lakini wale ambao wanakusanyana, wanakaa vikao kwa ajili ya kuangamiza maisha yako, hawatakaa wafanikiwe. Alafu kitu kizuri ambacho kimenipendeza sana, Mungu anasema yeye alimuumba muhunzi ili aweze kuvukuta moto kwenye makaa ya moto, atengeneze silaha kwa kazi yake. Silaha ina kazi yake. Silaha sio ya kumuua kila mtu. Silaha ni ya kumuua adui. Silaha inatumika kwa kazi maalum, lakini wanadamu wanaitumia silaha visivyo sawa kuangamiza wale ambao wako kinyume na wao. Nataka nikuletea habari njema. Mungu anasema pamoja na kwamba wako ambao wanatengeneza silaha waliumbwa na Mungu. Hao wachawi wanaotengeneza mabomu ya kukuangamiza, hao wachawi wanaotafuta majini ya kukuangamiza, vyote viliumbwa na Mungu. Na kwa sababu wanadamu sasa wameanza kutumia vitu vya namna hiyo kukutupia uchawi, kukutupia uganga, kufanya mambo mbalimbali, watakuendea kila mahali, watakukalia vikao na waganga, tumfanyeje huyu mtu, utanuiza, utatamka vitu vingi, maana maneno pia ni silaha. Pamoja na hizo silaha mnazoziunda, asante Yesu, maana Mungu amesema ameumba mharibu. Yuko malaika ameumbwa kwa kazi hiyo tu, kuharibu silaha. Wanaharibu hiyo silaha inayotumwa kwako, iwe ya kiroho au ya kimwili. Ndio maana unaona anazungumza na watumishi wa Mungu hapa, anawaambia hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahukumu kuwa mkosa, maana huu ni uruhusi wa watumishi wa Mungu unaotoka kwangu mimi, asema Bwana. Maana yake Mungu anajua kabisa kwamba kuna silaha zinafanywa kwa ajili yako kwa sababu tu umemtafuta Mungu, kwa sababu tu unampenda Mungu, kwa sababu tu unahangaika kumtafuta Mungu. Kuna silaha zimeundwa kwa ajili yako. Wako watu wanasaga meno kwa ajili yako, wanasema huyu ni nani kwenye ukoo wetu? Hakuna vitu vya namna hii, kwa nini yeye anafanya hivi? Wameandaa silaha ya kukuangamiza, iwe ni jini linalotumwa, iwe ni maneno yanayotamkwa, iwe ni laana inayotamkwa. Biblia inasema ameumbwa yeye aharibuye. Haleluya! Yuko aharibuye, anaenda kuharibu silaha zote mlizoziandaa. Ye kazi yake ni kuharibu. Tukimuita tu huyo, kuna bomu analifumua, hilo bomu linaharibika. Hata kwenye majeshi kiko kikosi maalum cha kutegua mabomu, kiko kikosi maalum cha kuweza kutegua mabomu. Kwa Mungu pia kiko kikosi ambacho kimeumbwa na Mungu kuharibu silaha. Na mimi leo nataka nikuletea habari njema. Kila kilichoundwa, uchawi ulioundwa juu yako, waganga waliokaa wakatuma silaha zao ili kukuangamiza, kila silaha, kila mishale iliyotumwa juu yako ya kipepo, ya kichawi, nasema ya kwamba yuko mharibu, inaenda kuharibiwa, inaenda kuharibiwa. Ninatamka neno la kinabii juu yako ya kwamba silaha zilizoundwa juu yako leo zinaharibika kwa jina la Yesu. Haijalishi uko wapi, hiyo silaha inaharibiwa. Ninaita yule malaika wa kuharibu akaharibu hiyo silaha iliyoundwa juu yako, iharibike, iangamie, itoweke, isionekane tena kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu yuko pamoja na ameahidi kila silaha itakayoundwa juu yako haitafanikiwa. Oh, asante Yesu. Maana kumbe wako watu wanatuma mishale, wanatuma nini. Usione watu tunatembea, usione watu tupo, tumepita kwenye mambo mengi, mambo mengi, silaha nyingi zimetumwa kwetu, lakini hazikuweza kutuangamiza kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, na yule mharibu anaharibu. Vingine vimetegwa njia panda, vingine vimetegwa barabarani, lakini tumevuka na havijafanya kazi kwetu, kwa sababu yuko aharibuye, anaenda kuharibu lile tego, anaenda kuharibu kile kitu kilichotegwa juu yako. Unapita unakuwa salama, kwa sababu yule mharibu ameinuliwa kwa ajili ya kuharibu. Lakini asante Yesu, kwa sababu pia Bwana Yesu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, unaona katika ule mstari wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo tunaona pia kwamba mmojawapo Mungu ambao amewainua kuharibu kazi za Ibilisi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliinuliwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Magonjwa ni kazi za Ibilisi, ni mojawapo ya silaha shetani anazotumia. Yesu alidhihirishwa ili azivunje hizo kazi za Ibilisi.
Hizo silaha zilizoundwa juu yako. Ndio maana unapoona watu wanaomba kwa jina la Yesu, mapepo yanafumuka, vitu vinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Ndio maana ukiona leo Mkristo yote anakataa maombi, anakataa kufunguliwa, hajamjua Yesu, hajajua uwezo ulioko katika jina la Yesu. Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo leo tunapoingia katika maombi haya, natamani kazi za Ibilisi zikaharibiwa kwenye maisha yako. Mahali popote ulipo, nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu ya kuharibu kila silaha zilizoundwa juu ya msikilizaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo silaha iliyoundwa juu yako iharibike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja kazi zote za Ibilisi, mapepo, uchawi, ushirikina, majini na nguvu zote za giza zilizoinuliwa juu yako. Hizo ni kazi za Ibilisi. Magonjwa yaliyotumwa juu yako ni kazi za Ibilisi. Ninaamuru ziharibiwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza yeyuka na kuondoka. Achia maisha ya mtu huyu, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia familia yake, achia mali zake, achia uchumi wake. Kila mlikoinua silaha kwa sababu ya wivu, kwamba amefanikiwa, kwamba amepata kitu fulani ambacho wewe roho inakuuma, umeamua kuinua silaha hiyo, silaha ikupige mwenyewe, ninaigeuza ikupige mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikufunike mahali ulipo, uanze kufunguliwa sasa. Yule mharibu aingie kazini. Vilivyotegwa nyumbani kwako vinaharibiwa, vilivyotegwa kazini kwako vinaharibiwa, vilivyotegwa kwenye ofisi yako vinaharibiwa, na utashuhudia hivi vitu vikifanyika, kwa sababu Mungu yupo kazini, anaenda kuharibu kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu na moto wa Roho Mtakatifu upite na kuteketeza hivyo vitu vilivyoandaliwa kwa ajili yako. Ninaamini ya kuwa Mungu ametenda kitu kwa ajili yako na kuna jambo linatokea kwako na utalishuhudia. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako na nguvu na uweza na mamlaka yako ambayo umeyainua ili kuharibu kazi za adui, na ninainua vile Mungu alivyoweka ndani yako vikaanze kufanya kazi. Utumishi ulioko ndani yako ukaanze kufanya kazi, karama zilizoko ndani yako zianze kufanya kazi, neema ya Mungu na mema yaliyoandaliwa juu yako yaanze kufanya kazi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umekuwa mwema kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa sababu umemponya, na ninaamini ya kwamba Mungu tutakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu, amen. Na Mungu awabariki. Tuonane kipindi kingine.
Thank you, Jesus.